Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa akaunti yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, hujambo na karibu tena katika kupata mwendelezo wa kile kisa chetu pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya Season 2, na leo tupo katika episodi ya 30. Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya Season 2 episodi ya 30. Kabla hatujafanya mwendelezo, ni kuombe wewe ambaye bado huja subscribe mpaka sasa katika channel hii, tafadhali subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Kipindi chetu hiki cha leo kinadhaminiwa na dawa maalum na maarufu sana inaitwa Suluhu. Suluhu ni dawa hususan kwa ajili ya matatizo ya kina mama. Kila tatizo la mwanamke lina suluhu katika dawa hii, haswa haswa wanawake wenye tatizo la kansa ya kizazi. Kama ulishaambiwa na kansa ya kizazi, utolewe kizazi, fanya chochote, usiende kufanya operation, tafadhali itafute Suluhu. Ni dawa nzuri ambayo itakusaidia sana. 0713 20 50 10 utaitafuta humo. Wanaume tuna dawa yenu inaitwa Zawadi Gift. Zawadi ni dawa ambayo itawafanya wanaume kurudisha ule wanaume wao. Tutafute kwa namba hizo ili uweze kuzipata dawa hizi 0713 20 50 10, Suluhu na Zawadi. Sasa tuangalie sehemu ya 30 inasema nini. Kabla hatujaangalia sehemu ya 30, ni vema tukajikumbusha kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Naam, tuliishia pale ambapo Saraya yupo gerezani, amehamishwa gereza na Bwana Abrashi, na kule alipo Saraya akamwagiza jini mmoja ili aje duniani aende akamchukue ambayo duniani tunamjua kwa jina la Jifaman, tunamjua kwa jina la Manu, lakini aje kumchukua Jinsun akamfiche mahala ambapo mpaka Saraya atakapotoa amri yake. Jini aliyetumwa anaitwa Murafari, ndio jini ambaye aliyetumwa. Sasa na tusonge mbele. Jini yule alitua moja kwa moja katika bahari ya saba, maeneo ya Kokobichi pale. Kuna bahari pale kina cha katikati, bahari hiyo inatawaliwa na jini mmoja anaitwa Zura Binta. Huyu jini alitua pale moja kwa moja, na sababu iliyomfanya aende pale ni kwa kuwa wana urafiki wa kiukoo na hizi koo za Zura Binta. Kwa hiyo aliona atue pale ili mambo yake yote aanzie pale. Zura Binta alimkaribisha kwa furaha sana, akamuuliza, mbona ghafla rafiki yangu, bila taarifa, kulikoni? Murafari akasema, nimekuja tu kukusalimia bwana, nimekukumbuka kweli kweli, kwa hiyo nimekumisi, nikasema nije nikusalimie, lakini pia nije niusalimie ulimwengu wenu huu. Zura Binta akamwambia, karibu sana, ila uwe makini, hawa ngurumbili wa huku wanatusumbua sana siku hizi, na wao wamekuwa wajanja, sio kama zamani. Murafari akamuuliza, kivipi yani, unamaanisha nini? Zura Binta akasema, na wao siku hizi wanatutafuta sisi majini, tukiingia kwenye anga zao wanatukamata na kisha wanatufanya watumishi wao, kama ambavyo sisi tumewatumikisha sana kwa mambo yetu, kwa tamaa zao tukawatumikisha sana. Lakini sasa hivi wamekuwa wajanja, kuna watu wana wataalamu wana uwezo wa kutukamata na tukawa watumishi wao. Kwa hiyo kuwa makini wasije wakakukamata. Murafari akacheka sana, kisha akasema, watawapata hao hao, sio mimi. Mimi ni habari nyingine bwana, mimi niko tofauti kabisa. Wakapiga stori mbili tatu pale, ndipo Murafari akasema, sitaki kuchelewa, naomba sasa unipe ruksa niruke kupitia hapa, na njia yangu iwe ni kutokea hapa na kurudia hapa. Endapo nitakutana na changamoto yoyote, basi msaada wangu wa kwanza nitaupata kwako. Uko tayari bwana Zura Binta? Zura Binta akacheka akasema, haina shida, niko tayari. Vipi, nikupe askari ya kusindikize? Murafari akasema, hapana, nitaweza tu kwenda mwenyewe, wala usio na wasiwasi. Wakaagana na Zura Binta, Murafari akaruka. Baada ya kuruka, Zura Binta akamwita mmoja katika maaskari wake akamwambia, nataka umfuatilie huyu Murafari, unipe taarifa zake zote, anaenda wapi, anakutana na nani na anafanya nini.
Yule askari wa kijini akasema, mkuu, kwa nini unataka nimfuatilie? Zuhura binti akasema, nawajua hawa majini, nawajua masubiani, ni lazima kuna mpango ambao amekuja kuufanya huku. Mfuatilie tusije tukafeli, usije mpango wao ukatuingiza na sisi matatani. Mfuatilie nijue nini anafanya. Askari akasema, natii amri yako mkuu. Naye akaruka kufuata njia aliyopita Murafari. Naam, yule Murafari alifuata ramani aliyoelekezwa na Bwana Saraya mpaka nyumbani kwa Sofia. Akaingia bila kuonekana, lakini alipoingia ndani alimuona Sofia tu, mtoto hakumuona. Ndipo akakaa siku 3 katika chumba cha Sofia akisubiri labda mtoto ataletwa. Na wakati anakaa humo, Sofia alikuwa hana habari wala hajui chochote kama ndani mwake kumeingia jini na anaishi naye. Na hii ni kawaida, majumba yetu wengi tunaishi na majini, wamekuja kutupeleleza, wengine wamekuja na kazi zao wala hatujui. Kuna majini, kwa mfano kuna panya, wako mapanya majini wanaitwa fuasika, wako mende majini, wako majongoo majini, wako mijusi majini. Huwa wanaingia kujifanya katika sura kama mijusi au mende wakati mwingine, lakini sisi hatujui, kumbe ni monitoring spiritual wamekuja kutupeleleza. Sasa huyu Morafal aliingia hapa kama mpelelezi akisubiri aone mtoto ataletwa kutokea wapi ili aweze kumchukua. Sofia hajui kama ndani mwake kuna jini. Siku moja Sofia alikuwa anatoka kuoga. Alipotoka chooni akawa anaingia chumbani kwa ajili ya kuvaa nguo. Sasa alikuwa ameweka mkufu wake mmoja wa dhahabu kwenye meza. Morafali akauchukua ule mkufu ili amuone Sofia atafanya nini. Sofia amemaliza kujiandaa, anasogea kwenye meza, anataka kuchukua mkufu wake avae, hauoni mkufu. Akaanza kusema, Mungu wangu, nani tena amepita na mkufu wangu hapa? Si ulikuweko hapa sasa hivi? Sofia akaanza kupekua chumba kizima huku akitimua timua kila kitu, kila kona. Morafali anamtazama tu huku anacheka. Sofia akatoka nje kwa hasira, akaanza kuwaita wapangaji wenzie, ni majirani zake. Akasema, jamani majirani, tafadhalini sana, ndani mwangu nimeibiwa mkufu wa dhahabu. Tafadhali aliyeniibia mkufu wangu anirejeshee kabla sijafanya jambo kubwa, jambo lingine. Wapangaji wenzake wakashangaa, wakamuuliza, he, haya tuambie, huo mkufu umepotea saa ngapi? Naona muhisi nani alofanya hivyo? Sofia akawatazama kisha akasema, mimi namuhisi Jose huyo, maana ndiye niliyemuona anazunguka zunguka katika mitaa hii. Asubuhi hapa mara kadhaa nimemwona akizunguka zunguka hapa. Mara mama Jose akadakia akasema, yaani nyinyi mwanangu mnamuona ndo mwizi wa kuiba kila kitu. Ni kweli mwanangu ni mwizi, lakini ndo aingie humo ndani mwako aje kuiba. Ameiba saa ngapi? Mengine bwana mnamsingizia mwanangu. Sio kweli, mwanangu hajaingia ndani mwako wala hajaiba. Kaingia saa ngapi humo ndani mwako? Sofia akasema, sawa, kama unamtetea mwanao basi mtetee. Mimi naenda kufanya ninachokijua, msinilaumu kwa chochote. Wakatupiana maneno makali makali. Ndipo Sofia akatoka haraka haraka kwa jazba. Morafali anamwangalia tu, ikawa kwake ni kicheko tu, yeye anacheka, kisha anasema, nguru mbili bwana hawana hata akili. Akasema, ha, nguru mbili hawaaminiani hivi hata kidogo, hatari sana. Ndo nasikia hati wanataka kupewa utawala wa kijini, Jinsun akabidhiwa tuendeshe sisi. Itakuwaje kama mambo yenyewe ndo haya? Akasema, haya, ngoja nione mwisho wake utakuwaje. Sofia alitoka nje akanyanyua simu akampigia Sheikh Abalkasim akasema, halo Sheikh, uko wapi? Sheikh Abalkasim akamwambia, niko ofisini kwangu hapa, unasemaje? Sofia akasema, nataka nije nikuone Sheikh. Abalkasim akamwambia, vipi, kuna usalama lakini? Sofia akasema, hapana, mimi nakuja kukuona tu. Abalkasim akamwambia, karibu sana. Murafari alisikia kila kitu ila hakujua Sofia anaongea na nani. Ndipo akasema, akafanya kile alichoambiwa, akaamua kuizumu ile simu kwa ndani, akaona jina limeandikwa Sheikh Abalkasim. Murafari akasema, ngoja nimfuatilie nione huyo shekhe atamwambia nini kuhusiana na hili tukio. Sofia alichukua daladala akaelekea kwa Sheikh Abalkasim, Alipofika akaingia moja kwa moja ofisini kwa Sheikh, lakini Murafari hakuweza kuingia ofisini kwa Sheikh Abalkasim kwa sababu yeye ni jini, halafu majini pale wanaingia kwa utaratibu maalum. Kama huna taarifa wewe jini unakuja kutembea pale, unaweza ukaungua na kukutana na kibano kibaya sana. Kwa hiyo wakati Murafari anajaribu kutaka kuingia ofisini kwa Abalkasim, akaona kuna vizuizi na kizuizi na kikwazo kikubwa sana. Murafari akasema, nitafanyaje kupata taarifa? Nataka kujua wanazungumza nini. Ndipo Murafari akasema, okay, nimekumbuka kitu. Alichokifanya Murafari akaachilia mionzi ya wanaita chare tochi, akaiachilia ile mionzi ikaenda ikampiga Sofia. Ilivyomgusa Sofia, kwa hiyo ikawa anasikia kila kinachozungumzwa mle ndani baina ya mazungumzo ya Sofia na Abalkasim. Sofia akamwambia Abalkasim, Sheikh Abalkasim, tafadhali naomba unisaidie kitu. Abalkasim akamwambia, kuna tatizo gani tena? Sofia akasema, leo asubuhi nilikuwa natoka kuoga, mkufu wangu niliuweka kwenye meza, lengo langu lilikuwa nikitoka kuoga niuchukue mkufu niuvae, na ni mkufu wa dhahabu. Lakini ajabu, wakati natoka kuoga ule mkufu sijauona, nikapekua chumba kizima, nikatupatupa kila kitu, lakini ule mkufu nikawa sijauona. Sasa nimekuja hapa Sheikh Abalkasim, naomba uniambie, hivi nani atakuwa amechukua mkufu wangu? Sofia alivyotoa maelezo yale, Abalkasim akamtazama kisha akamwambia, sikuelewi, hebu niambie unamaanisha nini? Sofia akasema, Shekhe, mimi nimechanganyikiwa na niambia unielewe. Nimekwambia mkufu wangu umeibiwa leo, kwa nataka nijue nani aliyeuchukua mkufu wangu. Abalkasim akatulia kidogo, akamwangalia Sofia kisha akamwambia, kwa mujibu wa saa hii uliokuja hapa, mkufu wako unaonekana haujapotea, upo humo humo ndani mwako. Sasa yule jini Murafar alikuwa anasikia kila kitu kinachozungumzwa mle ndani. Anasema huyu shehe asije akasema mimi niko hapa, na akamwambia huyu kwamba kuna jini hapo nje anakufuatilia, ngoja nione nini kitaendelea. Abalkasim akamwambia, nenda nyumbani kwako kautafute vizuri mkufu wako, upo humo humo ndani. Sofia akamwambia, shekhe, nimeshautafuta chumba kizima, yani chumba chote, kila kona nimemwaga mwaga kila kitu. Abalkasim akamwambia, inaonekana kuna mtu au kuna jini anacheza, anakuchezea mchezo tu. Sofia hakutaka kuamini maneno ya Abalkasim, ila Abalkasim alimwambia, utauona tu mkufu wako, usiwe na wasiwasi, na kuhakikishia mkufu utauona tu. Baada ya hapo Abalkasim akamwambia, ehe, vipi kwanza kuhusiana na hiyo kesi yenu ya mtoto na yule Huseni, mmeishia wapi? Kumbuka huku Murafar anayasikia na anafuatilia mazungumzo yao. Murafar akasema, ewa, hapa sasa ndo nipokuwa napataka. Hii habari kwangu ni muhimu, nataka kusikia sasa. Sofia akasema, shehe bwana, mimi nimevurugwa na mambo ya mkufu na niuza mambo ya mtoto. Mtoto bwana amemchukua, amechukuliwa na baba yake, kasema anampeleka kwa mganga, mimi nimemwachia bana, atajua mwenyewe. Abalkasim akasema, oh, sawa basi haina shida. Murafari akapata kitu cha kuanzia. Mara Sofia akaaga kwa Sheikh Abalkasim akamwambia, Sheikh, ndo umeniambia hivyo, basi sawa, tutaona kama mkufu nitaupata. Alipotoka nje, Sofia akasema, hapana, hapana, Abalkasim amenipiga na kitu kizito, ngoja nitafute njia nyingine ya kujua nitapataje mkufu wangu. Abalkasim inawezekana hii imemshinda au hajui nini cha kufanya. Sofia akanyanyua simu akampigia shoga yake fulani hivi, wakazungumza. Akamwambia, halo shoga yangu, vipi, kwema? Shoga yake huyu alikuwa ni mtata mtata kidogo. Shoga yake akamuuliza, kwema shosti, vipi, kuna nini, mbona? Sofia akamwambia, nina shida shoga yangu. Shoga yake akamuuliza, una shida gani? Akamwambia, naamini shida nilionayo wewe unaweza ukanisaidia vizuri tu. Shoga yake akamwambia, haya, niambie vipi, shida ikoje? Sofia akamwambia shida yake kwamba anataka kujua nani aliyeiba mkufu wake.
Shoga yake akamwambia, ah, kwa hilo tu usijali, ninaye mganga mmoja hivi yuko mahala, ni kijana kijana tu fulani hivi, anapatikana maeneo ya Bagamoyo. Je, nikupe namba zake? Sofia akamwambia, yaani kwa dhiki nilionayo hata ungeniambia mganga anapatikana Ulaya ningeenda. Nipe namba zake nimwendee. Sofia alichukua namba kisha akampigia, wakaweka appointment kwamba kesho yake aende. Morafari akajiuliza, huyu aliyemchukua mtoto ni nani? Hakupata jibu. Ndipo Morafari aliamua kwa muda ule, aliamua arudi kupeleka taarifa kwa Saraya, kwa sababu alikuwa ameshakaa siku 3 na yeye kule ni mlinzi gerezani, hajui kama anafuatiliwa au la. Na bahati mbaya pale alipofungiwa Saraya, Saraya ametolewa mamlaka yote ya kijini, kwa hivyo hata mawasiliano hawawezi kufanya mtu akiwa mbali, lazima apate taarifa kupitia pale pale. Kwa hiyo Murafari akasema ngoja nirudi kwanza niende kwa Saraya nikampe taarifa hapa tulipofikia, alafu yeye ataniongoza. Sasa wakati anajiandaa kurudi, yule jini askari kutoka katika himaya ya Zurabinta ikabidi arudi yeye wa kwanza, akaruka haraka haraka akafika yeye kwanza kwa Zurabinta. Zurabinta akamuona akamwambia, vipi umepata chochote? Yule jini akasema, hapana, nimeenda nimeona ni upuuzi tu. Itakuwa huyu jamaa yako ana mwanamke wake wa kinguru mbili, kwa hiyo ndo amekwenda huko amesumbuana naye amerudi, nimeona tu ni upuuzi, hakuna cha maana nilichojifunza pale. Zurabinta akamwambia, wakaanza kucheka kwa pamoja, kisha akamwambia sawa, huyu atakuwa ni mpenzi wake huyo, inaonekana ameshapata mpenzi wa kinguru mbili, nimemuonya lakini haya hiari yake. Mara Morafal naye alikuwa anafika pale. Morafal wakati anaingia pale katika himaya ya Zurabinta, Zurabinta akamwambia, naona umerejea bwana, vipi salama lakini? Morafal akasema, salama tu ndugu yangu, kuna mambo tu nilikuwa nimefuatilia kidogo lakini nishamaliza, acha sasa nirudi kwenye himaya, tutaonana siku nyingine. Zurabinta akacheka kisha akasema, kwa makini bwana, nguru mbili hao. Murafal akasema, kwani vipi mzee, mbona sikuelewi? Murafal akawa anaruka anaambia, kwa heri bwana, tutaonana mara nyingine, nikihitaji msaada wako nitakuja. Murafal akaruka mpaka ujinini, anga ya saba, moja kwa moja akawa anakwenda kule alipo Saraya. Alipofika getini ili aingie kwenye gereza ambalo yuko Saraya, askari ile gereza ambaye ni askari mwenzie alipomuona akamwambia, hey, Murafal, nimepewa ujumbe wako hapa na mkuu. Akamuuliza, ujumbe gani tena? Akasema, Abrash amesema ukirudi hapa tusikuruhusu kuingia humo ndani mpaka ukaonane naye kwanza. Kwa hiyo mheshimiwa anahitaji kukuona, nenda kamuone kwanza. Murafar akaogopa sana, akasema, ina maana itakuwa huyu amejua kama mimi sikuwepo hapa. Akasema, ndo kila mara alikuwa Murafar akamuuliza yule askari, ina maana amejua bosi kama mimi sikuwepo hapa? Akamwambia ndio, kila mara alikuwa anakuja na kuulizia hapa. Sisi ni walinzi, lakini tumewekewa walinzi pia, wewe hilo ulijui, wanatufuatilia. Anajua kama una siku ya tatu haupo hapa. Murafar akasema, oh, leo kizaza. Akatoka taratibu kuelekea kwa Abrash. Alipofika getini kwa nyumbani kwa Abrash, akajielezea, askari wakamruhusu, akaingia ndani. Alipofika ndani akapiga magoti kwa ishara ya kutoa heshima kwa Abrash, kisha akamwambia, kiongozi, nimeitikia wito. Abrash akamwambia, wewe karibu sana, nina maswali machache nataka nikuulize. Yanaweza akachukua muda mrefu ukitaka, au yanaweza akachukua muda mfupi ukitaka. Murafar akasema, mkuu wangu, niko chini ya uangalizi wako, niulize na nitajibu kila unachokitaka. Abrash akamwambia, wewe katika hii himaya unamtumikia nani? Akastuka Murafar kuulizwa swali lile, akasema, mkuu, nakutumikia wewe mkuu wangu. Abrash akamwambia, unajua uko tayari kujibu maswali yangu yote nitakayokuuliza? Murafar akasema, niko tayari mkuu. Abrash akamwambia, unajua nini kuhusiana na Saraya? Murafar akasema, kivipi mkuu?
Mi najua kuwa ni mja wako, ni mtumwa wako aliyekusaliti. Ni hivyo tu, sijui kingine. Abrash akamwambia, alikutuma wapi na kufanya nini? Murafari alistuka akajiuliza, ina maana kuna anachokijua au vipi? Murafari akasema, alinituma duniani kwenda kupeleka salamu kwa msichana wake wa Kingurumbili. Abrash akamwambia, ni msichana wake mwanamke gani huyo na ulipeleka salamu gani? Murafari akasema, nilienda kumwambia kuwa asione kimya, Saraya yupo gerezani anatumikia kifungo, akimaliza atakuja. Murafari aliongea huku akijiumauma sana. Abrash alimtazama akamkazia macho, kisha akamwambia, nionyeshe huyo mwanamke. Murafari bila kusita akanyanyua kiganja chake cha mkono akapuliza, ikaja sura ya Sofia kwenye kiganja cha Abrash. Abrash akamtazama kisha akamwambia, haya sawa, mara nyingine huna ruhusa ya kutoka hapa, na akikutuma tena kwenda popote pale njoo uniambie kwanza, na kwa sasa usiende kuonana naye mpaka mimi niwe wa kwanza kuonana naye. Umenielewa? Murafari akasema, sawa mkuu, nimekuelewa. Abrash akamwambia, nenda kwenye majukumu yako, ila usifike gerezani alipo Saraya. Murafari akaondoka juu kwa juu, akaenda mahala akawa ametulia. Kwa nyuma kidogo alikuja Baradi, na Baradi alipokuja akamwambia Abrash kuwa, mkuu, nimesikia bi mkubwa ana mgeni wiki hii. Kumbuka Abrash amemtuma Baradi kwa ajili ya kwenda kumpelelezea Bi Hasnani kujua anaongea na nani, lengo lake apate kujua baba wa Saraya ni nani ambaye amekuwa ni tishio kubwa kwenye himaya yao. Kwa hiyo Baradi akaja na habari hii kwa Abrash akamwambia, mkuu, nimesikia bi mkubwa ana mgeni wiki hii, tena nasikia ni kiongozi mkubwa tu kutoka kwenye sayari kubwa za akina Ruhani, anakuja kumwona bi mkubwa. Abrash akapata wasiwasi sana, akasema habari ya ujio huyo kiongozi inaweza kuwa na mashiko fulani. Akasema bila shaka atakuwa ndio huyo baba yake Saraya, ngoja tuone. Taarifa ya Baradi kwa Abrashi ilikuwa na maana sana. Akasema nitajua tu kuwa mgeni gani anataka nini. Ghafla alipomaliza kuzungumza na Baradi, wakati anajipangapanga na mambo mengine, siku inayofuata Hasnani alikuja nyumbani kwa Abrash, na ilikuwa ni ghafla tu. Akamwambia Abrash, mwanangu, nina mazungumzo na wewe, nahitaji unambie mambo fulani fulani. Akasema hakuna shida mama, mbona kwanza umenijua ghafla, umenijia ghafla, kuna shida gani? Hasnani akamwambia, nataka uniambie yuko wapi Saraya. Abrash akamwambia, mama, nilishakueleza kuwa Saraya ametoroka, mimi mwenyewe namtafuta. Hasnani akamwambia, sikiliza mwanangu, kuna vitu huvijui kwa sababu bado mdogo sana kwenye ulimwengu huu. Kupotea kwa Saraya au kutopatikana kwake kunaweza kuwa tatizo kubwa kwako na hata kwetu pia, na baba yako ataingia kwenye mtihani mkubwa. Hata mustakabali wa dola himaya yetu pia utakuwa ni mbaya. Naomba uniambie yuko wapi Saraya? Najua unadhani mimi sikupendi, wewe ni mwanangu, siwezi kukuchukia hata kidogo. Kwa usalama wetu sote natakiwa nijue Saraya yuko wapi. Nakupa siku 3 tu, hakikisha Saraya amepatikana. Kinyume na hapo, kitakachotokea kitatuathiri sote mwanangu. Kuwa makini na hichi ninachokuelezea. Hakikisha Saraya anapatikana. Abrash akasema, mama, naona huniamini mimi, sijui kwa nini. Nilikwambia Saraya amepotea, sijui ameenda wapi, ametoroka. Na kwa taarifa nilizopata hapa, Saraya ana mahusiano na wasichana wa Kingurumbili huko duniani, nadhani ndio yuko huko. Hasnani alistuka kusikia taarifa hilo, akasema, eti unasemaje? Nani aliyekupa hizo habari? Abrash akasema, kuna mmoja kati ya walinzi wangu nilimtuma duniani akamtafute, ndipo katika kuulizia huko duniani akagundua kuna mahala ambapo huwa anaenda sana, na nina picha huyo msichana pia. Kwa sasa inawezekana yupo huko.
Hasnani akasema, ati inawezekanaje? Saraya, hilo hapana. Nitafanya uchunguzi juu ya jambo hili. Ni nani huyo katika askari wako alokuambia? Abrash akamwambia, Morafar ndio aloniambia habari zote. Akasema, sawa, nitamtafuta. Abrash akasema, mama, mbona jambo la Saraya limekuchanganya sana? Hebu niambie ukweli, kuna nini kuhusiana na Saraya? Endapo utaniambia ukweli, basi na mimi naweza nikatoa ushirikiano wa kumpata Saraya. Hasnani akamtazama Abrash, hakumjibu chochote. Akanyanyuka akaondoka bila kusema chochote. Jambo hilo lilimfanya Abrash azidi kupata shauku zaidi ya kujua kuna nini kinaendelea kwa kati ya Saraya pamoja na mama yake Hasnani. Ndipo Abrash alitoka moja kwa moja na kwenda gerezani alipo Saraya. Abrash alipofika pale akaambia askari, tokeni nje, niacheni, nataka kuzungumza na huyu mhaini. Askari wote wakatoka nje. Abrash akabaki yeye na Saraya. Abrash akamsogezea kisha akasema, mwana wa mfalme asiyejulikana ufalme wake, uko tayari kuendelea kuteseka hapa siku zote? Saraya akasema, hivi ndivyo ulivyoamua mkuu wangu. Siku zote nitatii amri yako, haijalishi tuko sawa au hatuko sawa. Mimi naona raha tu kuwekwa hapa kwa sababu najua natumikia amri yako. Abrash akamwambia, nyamaza wewe mnafiki mkubwa. Kwa hiyo bado unajifanya kuniita mimi ni mkuu wako eh? Na hali unataka kufanya mapinduzi ya dola yetu. Saraya akasema, mkuu, sijawahi kufikiria kukusaliti wala kukupindua. Ni dhambi kubwa sana unanisingizia hiyo mkuu. Naomba tafadhali, sina nia hiyo. Abrash akafungua kiganja cha mkono wake akamwonyesha picha ya Sofia ambayo aliipata kutoka kwa Murafari. Saraya alivyoona ile picha akastuka sana. Nini kiliendelea? Mpenzi fuatiliaji, usiache kuendelea kusubscribe katika channel hii ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa Abalqasim Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa mwanafamilia wa Abalqasim Online TV. Nikwambie hutojutia kwa uwepo wako hapa. Tunadhaminiwa na dawa inaitwa Suluhu. Suluhu ni dawa yenye suluhisho kwa matatizo yote ya kina mama wenye PID, wenye kutokwa na hedhi muda mrefu, wale ambao matumbo yao yanaumiza sana, hawajapata ujauzito muda mrefu. Faraja zaidi ni dawa madhubuti ya kuweza kutibia maradhi ya kansa, kansa za kina mama zote za kizazi. Usiende kufanya operation, usitoe kizazi chako, badala yake itafute suluhu, itakusaidia. Na kina baba kuna dawa inaitwa Gift au Zawadi. Ni dawa maalum kabisa kwa ajili ya kina baba wale ambao kwamba umeme wao na katika haraka wakienda safari kimoja chali wanaitwa hivyo, wale watu ambao hawajiwezi katika kumiliki jambo hilo, basi tafadhali msihangaike tena, msiende kula madawa makali makali yakaumiza. Njoo tutafute tukupe hiyo zawadi. Namba za simu za kutafuta ni hizo hapo, 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Tafadhali kama utaweza tutafute hapo na kila kitu kitakaa sawa kwenye maisha yako. Kwa sasa chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, tufanye dua, inshallah kheri. Mwenyezi Mungu atakwenda kutupa yale ambayo tunayataka atupatie biidhnillahi taala. Kwa chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan. Nashtaki dhaifu alhali bi amradhi ya fuqdani. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi mpe naye ya Rahman. Umkidhie na haja zake mambo yawe salani. Ukamjalia na faraja kila wakati ya badani. Taqabbali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye kutaka watoto wajalie akthari, Waondoshe majuto wawe ni wenye na wali, wapate wengi watoto wenye kheri na akili. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, jalia shifaa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi, iwe kwake ni shufaa kama sunna na faradhi. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha haraka umwondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na shetani dua hii muauni, imwondolee na majini hata bila ya ubani, ikawa dhoofu mashetani pande zote mwilini. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na asiye na mchumba mjalie Rabbana, bila kufukiza vumba. Takabal subhana, awe na kheri mchumba na hekima nyingi sana. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, wenye wake wakorofi wafanyie sahali, wawe wapole latufi na tabia za halali, wawe na kheri lukuki na shari wasizijali. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na mume mkali kama pilipili, awe baridi tamami sio kama bulbuli, aondoe uswandimu furaha kwa kila hali. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie mapenzi tupendane Islamu, tuondolee ushenzi tupate nyingi salamu, utujaze nyingi izi katika daru salamu. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kimada haraka afunge ndoa, si lazima kimada. Takabali hii dua, asiharibu kitanda kwa zinaa wala uhalua. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake achuuze wala asiwe mpweke, matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na kazi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandisha na hadhi yake na heshima aipate. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Bismillahi awali naandika na Rahmani na Rahimu siye mithali kwa jina lako Dayani, nashtaki dhoful hali biadui wa udwani. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. E Mungu, tunakuomba kama kuna yeyote katika binadamu au majini anayetaka kutufanya ubaya, huyo muangamize mithali ya Firauni, na shahada asitimize wala maji kikombeni, impalie na pumzi akauke cha ukuni. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na yeyote mwenye kutufanya ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo mpige na upanga tangu juu hata chini, umkatekate kwa upanga watu wasimbaini, na usisimame uganga wala kombe saanini. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikwaa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishare ya moto ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhoruba ya kuwatwisha. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote katika binadamu au majini atakayetufanyia ubaya, huyo mjaze humura umlaze kitandani, na mwili kumfura miguuni hata kichwani, awe mfano wa chura, pambane na upanga wa dua hii. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, takabal dua hii pande hata mbinguni, pasiwe kumuokoa adui yetu pande zote duniani, imuingie kama mvua ingiayo mwilini. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wapige fimbo, wavimbishe na matumbo, waadhibu na mapanga kwa kipigo na mafimbo, wavuruge na ubongo, watumbue na utumbo. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Tujalie ya Rabbi warehemu wazazi wetu, kadhalika mashekhe zetu na pia babu zetu, hata bibi zetu na pia majirani zetu na Waislamu wenzetu na jamaa zetu. Ya Rabbi, takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Bihaki awali Abubakar na Umar na Uthmani na Ali wa Khaidar na Hasan na Huseini, pamoja na muhajiri waliokufa vitani. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Allahumma janna duana hadha baina harfi harfaini baina harfi baina alkafi wan nuni. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Na aliye shujaa ambaye anajimakini na aliye na hadaa ajitiae kizani, ya Rabbi istimie hata lisali moja mshukie twaghuni. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote atakayefanya ubaya katika binadamu au majini, huyo umpunguze umri, umuondoe duniani, wala pasiwe usiri zikiendelea zamani, aende nyumba ya kaburi tena iwe wiki wa iliyo jirani. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kwani wangapi waondoao wenye nyingi tughiani, wakaacha mali zao na watoto majumbani, wapangue nguo zao maadui kwa himma tuwabaini. Takabali ya Mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wasalamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako kunywa kidogo, mengine jimwagie mwagie mwilini mwako, insha Allah kila kitu kitakuwa sawa kwenye maisha yako. Usisahau, suluhu ni dawa ya kusuluhisha matatizo mengi ya kina mama, hususan kansa ya kizazi. Marufuku kufanya operation, suluhisho limeshapatikana. Zawadi ni kwa kina baba, suluhisho limepatikana pia. Zawadi yenu ni hiyo. Kwa anaitaka tutafuta kwa namba hizo ambazo tumezitangaza hapo.
Wala afwa minkum, wassalamu alaikum. Tutakutana katika episodi inayofuata. Asantum wajazakumullahu khaira.